Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Sikumbuki ilikuwaje, lakini sababu naijua.
Sababu unaijua. Sababu ilikuwa nini?
Sababu ilikuwa D akaifuta ili isomeke C. Yaani baada ya kufanya mtihani, yeye katika kichiti chake kile akafuta D ili isomeke C.
Huu ni uzembe huu. Ah. Sawa. Lakini kwa sasa maana ni hadithi zake zinasema kwamba pale ofisini pale alikuwa ni mtu hodari, mashuhuri, mfanya kazi mzuri sana kazini.
Ah, hiyo inajulikana na kila mtu anajua. Lakini sasa ndio alipokuja akaguzi wakamfuta.
Basi wacha tuone, kwa sababu kwa sasa kwa wale ambao walipoteza nafasi wamepewa nafasi nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukamrudisha kazini
We, kweli baba?
kabisa.
Ah, nitashukuru babangu mie. Babangu sio siri, vitumbua vinachosha, kazi ya kuchoma choma vitumbua hivi. Ah, baba inachosha jamani, nitashukuru jamani babangu. Nifanyeni hivyo jamani, mume wangu naye kidogo mafuta yarudi kaa zamani.
Sawa sawa kabisa.
Nakuja. Kwema huko ulipotoka? Ulipotoka kwema mume wangu. Mbona sikuelewi?
Jamani, vipi kwema hapa? Kuna uzima hapa kweli?
Bwana mimi hata sielewi. Maana leo hata simuelewi mume wangu mimi. Lakini usalama upo.
Una uhakika na unachokisema au?
Hey.
Una uhakika na unachokisema?
Ndio babangu, wala usijali. Uko sawa wewe.
Ha? Ha? We mama.
Mzima kabisa huyu, mzima kabisa.
Huyu mzima huyu?
Kabisa. Ila sasa hivi mume wangu kawa na matani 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 masiala mengi. Mume wangu bwana, acha masiala bwana. Mtu wa serikalini huyu kaja.
Mama. Kwa hii hali ambayo naitazama sasa hivi naiona hapa, haiwezekani. Itakuwa ngumu sana kumrudisha kazini.
Ah, bwana baba, usiseme hivyo. We mume wangu we. Hebu acha masiala yako basi mume wangu eh. Ah, watu wa serikalini wamekuja kutaka kurudisha mwenyewe kazini mume wangu. Acha ujinga huo basi.
Mama. Wewe mama, mimi nafikiri ulichokiongea ni umeongea uongo mtupu. Unanielewa? Serikali imetutuma sisi kuja kufuatilia hili swala. Haitaki kuongopewa. Serikali haiongopewi. Kwa unasema mtu mzima kumbe hayuko sawa, ana matatizo ya afya ya akili. Mimi siwezi kupoteza kibarua changu kwa ajili yake yeye.
Amna babangu, yuko timamu tu huyu.
Unanielewa? Bana wewe usinipigie kelele mimi. Kwa elini bana.
Sikiza, subiri kwanza baba, subiri. Ah. Ndio ulitaka hivi. Baki kulembua macho hivi hivyo kaisha mashauzi, lembua.
Mama Kilakshan. Hebu nenda kwenye kabati lile kaniletee ule mfuko niliokuja nao.
Kila mfuko wako.
Kwanza yule aliyekuja nani?
Wale mume wangu walikuwa watu wa serikalini. Wamekuja wale, wanataka kuwarudisha kazini wale wote wale waliofukuzwa kazi kipindi kile mambo ya vyeti feki, lakini wanarudisha kazini wale ambao waliojiendeleza kielimu kama wewe mume wangu. Sasa ndio walikuwa wanataka kuja kuongea na wewe vizuri. Wewe tena ukaleta mambo meusi.
Mke wangu watu kama unaachana nao hawa. Hivi ujiulizi. Sasa wachana na mimi sasa hivi nina mwelekeo ndio nataka kuja. Hivi jiulize mke wangu, miaka yote wao walikuwa wako wapi? Walikuwa wako wapi? Leo tena nishakuwa bilionea, wana na bilioni zangu 5 hapa bilionea, na milioni zangu bilioni zangu 5 hapa. Wanakuja tu watakuletea vishawishi vya ajabu ajabu.
Mume wangu. Nini? Bilioni 5?
Ndiyo mke wangu.
We.
Sasa hivi mke wangu tunakwenda kwenye list ya kwa mabilionea, yani single man young billionaire, magumi kwangu chakula ukinipiga utanionea mimi.
We mume wangu.
Ndio, hata mimi mipango yenyewe hayakuwa mambo mengi. Stop. Nikawapa pikipiki.
Ile pikipiki yetu ambayo inatusaidia siku zote.
Sasa mke wangu, humu kuna mapikipiki mangapi humu? Masharti yenyewe yalikuwa ya madogo madogo tu.
Kuna masharti tena.
Na nimeshayamaliza. Masharti yenyewe madogo eti yo, toka hapa usiongee ndani ya lisali moja. Mimi wakuniambia maneno hayo? Wangeniambia hata usiongee mwezi mzima, mwaka mzima, wiki nzima. Ningekula vikausho kimya.
Kwa hiyo mume wangu hata mimi usingeongea na mimi.
Ah, mke wangu mbele ya mabilionea tena mke wangu kuzungumza. Unafikiri mke wangu
Kwa hiyo mume wangu hiyo mihera hiyo.
tena naona usije kufa kufa kioo, mshika kwanza.
Nini? Pesa za majini. Umeingia kwenye ulimwengu wa mabilionea. Ila take care. We.
Umeona mambo hayo? Hapa tunakwenda kubadilisha maisha mke wangu. Hapa ndege zinatua juu ya paa yetu. Tunakuwa another level. Hii kazi ya kutoboa toboa vitumbua kila wakati, mara umekigeuza, mara umekifanya hivi. Vitu hivyo mke wangu unaachana navyo. Now you are changing your life. Nataka nikuone mke wangu. Ukinipigia uwanja wa Nike, ukiingia mzee. Mimi nina Ferrari, sijui utachagua gari gani mke wangu.
Mume wangu bwana.
Hebu lete basi kwanza. Hebu angalia angalia watu kwanza.
Mume wangu leo atatokea wapi bwana?
Mke wangu maskini haumpendezi mtu.
Kuliko ni mume wangu bwana tu amejicho kama hivyo. Vipi kwani?
Hebu angalia na wewe kwanza.
Nini?
Hesabu na wewe mke wangu wa mabilioni kwanza uyaone kwanza.
Ziko wapi sasa mume wangu hizo hela zenyewe? Basi sizioni.
Ina maana na wewe macho yako hayaoni kama yangu mimi hapa.
Msubiri kwanza. Mume wangu bwana, nilikuwa sijaziona, nimeziona. Nimeziona. Hii midola dola mume wangu, miulo 10,000. Mume wangu hesabu siwezi kuhesabu, mume wangu hesabu. Hesabu mume wangu.
Mate amenikauka mke wangu. Labda utumie mate yako. Ah. Hivi mke wangu yule afisa ya serikali yuko wapi yule?
Nini?
Yule bwana mkubwa anaulizia.
Afisa wa serikali wewe wa nini?
Sasa mke wangu na swali gani la kuniuliza kama unanikomoa eh? Sasa mambo haya kuja kutukumia na maneno, tutaishi vipi hapa mjini sasa? Ikiwa tayari pikipiki tushawapa wale watu wale watoto na watoto wewe wale wale. Ah. Mimi sijui nina rangi gani mimi.
Sasa mume wangu unasikitika nini, unalalamika nini?
Bwana.
Si mmegawana utajiri, wewe umewapa pikipiki, wewe umekuwa bilionea mume wangu, sisi mabilionea. Mabilionea mume wangu, mihela hii hapa.
Mama Kilaksa, nitakupiga mkofi huo. Nitakupiga mkofi, nitakupa kele. Ondoka kwanza mbele ya uso wangu. Toka bwana.
Basi mume wangu, lakini na bado.
Nilimkuta akinung'unika, dunia imemtupa kwa Mola na malaika. Ah bwana. Pikipiki yangu tena umechukua ile kadi mia kliniki ya nini ndani wewe? Makilaksa. Makilaksa.
Jambo na Vijambo kila Alhamisi saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.